Kama maisha ni safari, ameshaisafiri sayari na tayari uchovu ni halali ya mwili. Anakumbuka haki yake iliuzwa kwa mahari ghali ya fahali wawili. Huyu binti anaitwa Vumilia. Watu hulifupisha jina lake na kumuita Vumi. Kwa sasa Vumi ana umri wa miaka 15. Tayari mgongoni ana mtoto mwaka mmoja na miezi 5. Ukiambiwa umri wake utadhani ni uongo, maana sura yake imezeeka utadhani ameishi miongo. Yuko kwenye ndoa yenye doa na kijana asi mchakalikaji asiyetoa huduma wala mahitaji, naye hawezi kupoa, maana sio poa kubaki mlaji ikiwa nguvu ya maskini ndo mtaji. Hana kazi ya kumpatia monthly salary. Leo besteni la mboga mboga, kesho sinia la matunda na kisu. Hana uwezo wa kumiliki bakery, sometimes anauza mandazi ili kumpatia mwanaye mkate wa kila siku. Kama maisha ni safari, ameshaisafiri sayari na tayari uchovu ni halali ya mwili. Anakumbuka haki yake iliuzwa kwa mahali ghali ya fahali wawili. Akiwa na miaka 12, wakati wenzake wakienda shule wamebeba vitabu, madaftari na kalamu, yeye alifungwa nyumbani akifundishwa jinsi ya kumpigia goti mume wakati wa salamu. Akiwa na miaka 13, kimwali aliyependeza amani akaipoteza alipotekwa kwenye gereza la mila pendwa, akakeketwa, akachezwa, akafundishwa jinsi ya kumtunza mwenza. Akaelewa kuwa yeye ni mwanamke na hana mamlaka mbele ya mwanaume. Akafunzwa utii na uvumilivu dhidi ya vitendo vya mwanaume, wanaume ambao usaliti na utovu ni kielelezo wanaume wenye mfumo wao na si vinginevyo. Ndiyo, yupo kwenye ndoa na kisicho riziki hakiliki. Mume wake sio mume wake peke yake, mume wake ni mume wa wanawake wengi wasio wake zake. Mara kadhaa anarudi amechelewa. Sometimes harudi nyumbani, wanalala wamepelea. Mara kadhaa anarudi amelewa, sometimes hurudi taabani, tungi limemkolea. Kama maisha ni safari, ameshaisafiri sayari na tayari uchovu ni halali ya mwili. Anakumbuka haki yake iliuzwa kwa mahali ghali ya fahali wawili. Kila siku analiwaza dawati la kijinsia, ila anashindwa namna ya kulingia, akiamini kuwa kesho atakaa na mumewe mezani ili waipate suluhu kwa kuongea. Chumba chao ni mithili ya uwanja wa vita kati ya Ukraine na Urusi. Zawadi pekee aliyowahi kupewa na mumewe ni zawadi ya virusi. Anaichukia jinsia yake, anaamini suala la yeye kuwa mwanamke aliingia choo cha kike. Vipigo ni kama salamu kwake. Daily misukosuko mingi nyumbani. Ameshaupoteza urembo wake, wala haubadiliki msuko wa nywele kichwani. Kuna muda anaitizama pete yake, anakumbuka siku alovishwa shera, kisha anatizama makovu yake, ndo anagundua kuwa amevaa dera. Anaikumbuka nadhiri ya kufa kuzikana waliweka agano, naye anafiki dhana ya ndoa ndoano. Jamii inaamini ndoa kwa mwanamke ni pambo, ataonekana wajabu ikiwa atatema chambo. Anauoga kufumbua mafumbo, amechoka kwa mawazo msongo, anaona heri kutumikia kifungo kuliko kuiomba talaka kisha kaitwa msungo. Kama maisha ni safari, ameshaisafiri sayari na tayari uchovu ni halali ya mwili. Anakumbuka haki yake iliuzwa kwa mahali ghali ya fahali wawili. Kila siku analiwaza dawati la kijinsia, ila anashindwa namna ya kulingia, akiamini kesho atakaa na mume mezani ili waipate suluhu kwa kuongea. Vumi huwa anatabasamu mchana na tabasamu lake ni kama la msibani, yani tabasamu usoni, huzuni moyoni, maiti yu ngali ndani chumbani. Mwanaye pia ni wa kike, jina lake anaitwa Arola. Kila siku Vumi humtandikia mwanaye chandarua kabla ya kulala. Anaamini kuwa kama ndoto zake hazijatimia, basi namna pekee ya kutimiza ndoto ni kuhakikisha kuwa mwanaye anafikia ndoto zake. Kama maisha ni safari, ameshaisafiri sayari na tayari uchovu ni halali ya mwili. Anakumbuka kuwa haki yake iliuzwa kwa mahali ghali ya fahali wawili.